Walikuwa kazini mbele ya Rayo Vallecano na Barcelona walipata ushindi wa bao 1-0, bao la mkwaju wa penati la Roberto ambaye ndo anajikita zaidi kwenye kilele kwenye ile chati ya wafungaji mpaka hivi sasa.
Yeah. Ndiyo.
Sasa issue inapokuja kwenye game ya jana pia kulikuwa kuna maneno ambayo yanazungumzwa sana. Watu wengi wanaamini kwamba ni kama FC Barcelona ilibebwa siku ya jana.
Yeah.
Licha ya kwamba sawa walipata bao la penati, lakini wanaamini pia kwenye engo ya Rayo Vallecano kwamba kuna eneo washikaji walinyimwa penati.
Penalty.
Japo ukiangalia kuna watu wanaamini kwamba ule ulikuwa ni mguso mwepesi.
Ndiyo.
Lakini ukienda mbali zaidi mara baada ya game kwa upande wa Rayo Vallecano wanasema kwamba hawatotoa taarifa yote kuhusiana na issue ya waamuzi. Hasa inakuwa tofauti kwa sababu kwa upande wa Madrid wao Real wanaamini kwamba wanahitaji kuhama ligi.
Huh?
Yani Real Madrid anaamini kwamba anahitaji kuhama ligi, aende kwenye ligi mbili kubwa barani Ulaya. Kama hali itaendelea kwa hivi kwenye ligi ya soka pale nchini Hispania, wanaamini kwamba waamuzi wamekuwa wakiwaonea.
Oh.
Yani wanaamini kabisa wao wanaonewa, na hiyo inawezekana pia imechagizwa zaidi na ile game ya Osasuna kwa kile ambacho kilitokea kwenye utawala Jude, kwa sababu Jude anasema kwamba yeye hakutukana, ni vile tu ambavyo mwamuzi aliichukua ile kauli kwamba aliichukua tofauti. Kwa hiyo Madrid wanasema kwamba kama hali itaendelea kwa hivi chini ya rais wao Bwana Perez, wao wapo tayari kuhama ligi, waende hata ligi ya soka pale nchini Italia au waende kwenye German Bundesliga.
Siliga.
Kwa hiyo sasa chama cha waamuzi pale nchini Hispania kiongozwa na mtaalamu Paul Field wana kazi ya kufanya. Kama sivyo basi inawezekana kwa rais wa shirikisho la soka kunako La Liga pale bwana Javier Tebas, yawezekana muda huu kwenye PDF zake kuna kazi, kwa sababu timu kama Real Madrid wakianza kutikisa si kinyonge. Na ikumbuka kwamba saizi kwenye mbio za ubingwa panaonekana pazito, kwa sababu mara baada ya ushindi wa jana Barcelona yupo kileleni akiwa na pointi zake 51, anakuja Madrid pia ana pointi zake 51, anakuja Atletico Madrid mwenye pointi 50. Lakini inawezekana kwenye La Liga msimu huu kumekuwa kuna lawama nyingi, kwa sababu hata kuelekea kwenye Madrid derby Atletico nao walitoa statement kwamba hawana yani hawaamini mwamuzi ambaye anaenda kuchezesha game husika. Kwa hiyo kwenye engo ya waamuzi si bongo tu, hata wanetu pia huko wapo wanavutana. Kwa hiyo Madrid anaenda mbali zaidi, kama ambavyo kuna kipindi waje kutokea wanetu fulani wakasema hapa Bongo wapo tayari kwenda kucheza hata Zanzibar au waende hata Zambia huko.
Naikumbuka ile.
Ndio kitu ambacho kimetokea kwa Madrid kama hali itaendelea kuwa hivi. Ligi ya mabingwa barani Ulaya kama kawaida, ile michezo ya mkondo wa pili kwenye hatua ya 32 bora, kwa sababu leo ndio tunaenda kujua kuna watu wanaanza sasa kusogea kuelekea kwenye 16 bora, kwa sababu kuna watu 8 wamepoa tu kule wanawazingatia tu washikaji. Na nakumbuka kwamba game ya mkondo wa kwanza AC Milan alikuwa ugenini mbele ya Feyenoord, alipasuka bao 1-0. Leo ipo San Siro, itakuwa ni saa 2 dakika 45, AC Milan anasomeka mwenyeji. Lakini pia kuna game ambayo itapigwa Atalanta mbele ya Club Brugge. Game ya mkondo wa kwanza Atalanta alipasuka, afu watu wengi hatukutegemea kabisa. Kwa hiyo yupo nyuma bao 2-1. Leo atakuwa nyumbani Atalanta saa 5 mbele ya Club Brugge. Bayern yeye game ya kwanza alishinda mbele ya Celtic. Leo atakuwa pale Allianz Arena, na game hii kwenye ile mabao hadi hivi sasa ni 2-1, Bayern Munich anaongoza. Na game ya mwisho ni Benfica mbele ya Monaco. Benfica yupo nyumbani saa 5 usiku, na game ya mkondo wa kwanza Benfica ugenini alishinda bao 1-0.
Yeah.
Uzuri ni kwamba huko hakuna goli la ugenini.
Huku ni kavu kavu, we shinda.
Huko ni kavu kavu, yani wewe shinda.
Shinda tu. Turejee nyumbani kwetu Tanzania, Bongo Bongo, NBC Premier League. Ratiba kama leo inaendelea ikoje, lakini pia mchezo wa jana ambao wote tuliushuhudia.
Kwenye mchezo jana nataka kuuliza nini?
Kwenye mchezo wa jana referee jana pande zote fresh, maana ndo stories huwa zinakuwa nyingi sana, kulikuwa hakuna shida.
Fresh. Fresh. Kulikuwa kuna shida.
Naona licha ya ushindi, licha ya kuongoza ligi, hawaufurahii ushindi wa jana Young African. Shida ni nini? Hakuna mwana Young African ambaye unamuona labda anaweza kawa anajivunia ushindi wa jana wala kuwa kileleni. Shida ni nini katika mechi ya jana? Hawafurahii ushindi Young African.
Yawezekana story ibaki pale kwa Djigui Diarra kwamba clean sheet zimekuwa zikimkataa. Hiyo ndio engo zaidi ambayo watu wanaitazamia.
Okay.
Lakini kwenye engo ya game kama game kulikuwa kuna Singida mbili. Kuna Singida ya kipindi cha kwanza na Singida ya kipindi cha pili. Singida ya kipindi cha pili wameingia kwa kubadilika sana. Kifupi naweza kusema kwamba hivi kocha Singida Black Stars kamari yake iligoma. Yaani kufanya yale mabadiliko ya wachezaji karibia 6 wa kikosi cha kwanza kuingiza watu ambao wapate nafasi, kamari iligoma.
Iligoma.
Kwa hiyo Yanga jana alipata ushindi wa bao 2-1, bado yupo kileleni. Clement Mzize mabao 10, mwanetu Prince Dube mabao 9. Ndio kuna yule shabiki akisema kwamba ukiwa unamtazama Dube, ukiwa unamsikiza redioni akiwa anamzungumzia Brown au ukiwa kwenye video vya soga, unaweza kusema Dube sio mchezaji. Lakini kwenye engo ya namba inawezekana akawa na approve watu.
Na mpira ni namba, rafiki yangu.
Kwa sababu ana bao 9, assist karibia 7.
Amehusika kwenye mabao mangapi kwenye ligi ya soka Tanzania bara? Mabao 16.
Mengi sana. Yeah.
Unataka nini? Ila ukimsikiza hapa akizungumza Brown huko unaweza kazima hata radio.
Unapo kuhusiana na Dube.
Lakini pia kuna mwamba Jonathan Sowah, inawezekana amekuja na kitu kipya kwenye game 4 mabao 3 kwenye ligi ya soka Tanzania bara.
Yes.
Na mara baada ya game kama kawaida akakutana na baba. Baba mlezi. Sasa kawaida, kwani mimi na wewe tukienda viwanja siku labda tunaondoka wote. Ndio maana ukaona Duke Abuya na Elvis Rupia wakaondoka wote. Kwa hiyo Yanga ushinda bao 2-1, Fountain Gate bila bila na wanetu wa Tabora.
Yes.
Leo hii saa 10 kamili jioni game ambayo itakuwa inatazamwa na wengi ni Ken Gold mbele ya Kagera, wote wapo chini kabisa, mtu mwingine 16, mwingine 15. Lakini pia game nyingine ni KMC na JKT Tanzania, na siku itafungwa saa 1 kamili jioni Dodoma Jiji pale kuna dimba la Jamhuri jijini Dodoma mbele ya Wajelajela.
Oh.